Leo ni tarehe 7 mwezi wa 7, kwa Kiswahili inaitwa saba saba. Saba, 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 saba na saba, sio? Ni siku muhimu sana katika historia ya taifa letu. Siku ya leo sasa, miaka sasa ni miaka 32 iliyopita. Tulikuwa Wakenya, siku hiyo ilikuwa giza kubwa sana katika taifa letu. Siku hiyo ndio sisi tulikuwa tumeshikwa tukawekwa ndani, manake tulikuwa tunasema tunataka multi-party ili vyama ziwe katika taifa letu. Baada ya Wakenya wengi kuumia, wengine walipigwa katika Nyayo House, wengine walipelekwa magerezani, wengine walikuwa wanauawa, ili Wakenya wawe na uwezo ya kuunda vyama vyao. Tulisema kama ni mbaya ni nini? Kama ni mbaya ni nini? Tukasema sisi hatuwezi kukaa katika giza kwa milele na milele. Kama Matiba alipata stroke katika jela, alipelekwa huko. Baadaye hiyo iliharibu maisha yake. Charles Rubia baadaye akapelekwa akafanyiwa upasuaji, hata sauti yake ikapotea. Na mimi vile vile nilikuwa huko ndani, ilikuwa ya mara ya tatu ya mimi kurudi jela. Na 82 mpaka 88 nilikuwa ndani. Tena 88 hiyo nikarudishwa ndani mpaka 89. Tena 90 mpaka 91 nilikuwa ndani. Lakini baada hayo tukalazimisha serikali ya Nyayo kufungua mlango Wakenya waweze kuanzisha vyama vyao. Leo tuko na Jubilee, tuko na Kenya, tuko na Ford Kenya, tuko na ANC, na tuko na UDA, tuko na ODM, tuko na Wiper, kadhalika. Hiyo ndio demokrasia tulikuwa tunataka. Na vile vile sasa tuko na Azimio la Umoja One Kenya.